Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Isra aya ya 23, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya mambo mawili yao yanafuatana, jambo la kumwabudia na jambo la kuwatendea wema wazazi wawili. Pale aliposema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kwamba amehukumu Mola wako asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, na wazazi wawili pia amehukumu watendewe yaliyo mema. Si hivyo tu, aya ikaendelea kueleza kwamba wanapofika kwenye utu uzima, daraja ya juu kabisa ya utii anayoitaka Mwenyezi Mungu ya watoto kwa wazazi wao ni kuhakikisha hawaonyeshi chochote kile cha kutokuwa watiifu kwa wazazi wao. Wawatendee mema, wakae nao kwa wema, waishi nao kwa wema, na wasiwakemee, wasinyanyue sauti mbele yao, na ikibidi kuzungumza nao wazungumze nao kwenye kauli iliyo ya sawasawa, inayoonyesha adabu na utii na unyenyekevu kutoka kwa mtoto kwenda kwa mzazi wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza maneno yanayoonyesha hili jambo la kuwatii wazazi wawili ni kama vile kile unachokopeshwa na utalipwa. Pale aliposema birru abaakum tabarrukum abnaukum, wafanyieni wema wazazi wenu na nyinyi mtafanyiwa wema na watoto wenu. Wanazuoni wakasema aghlabu nnasi, watu wengi kati yetu sisi, sehemu ya mwanzo katika maisha yao huwa wanaanza na wazazi wao, na kisha sehemu ya pili ya maisha yao wanamalizia na watoto wao. Kwa hivyo ukianza vizuri mwanzo, utamaliza vizuri sehemu ya pili. Na ukitaka upate radhi za Mwenyezi Mungu, basi hakikisha unapata radhi za wazazi wako, kwa sababu ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alivyotuambia kwamba ridha rabbu, radhi za Mwenyezi Mungu, fi ridha alwalidain, ziko katika radhi za wazazi wawili. Maneno haya yatufanye popote pale ulipo, jikague mahusiano yako na wazazi wako yakoje, kwa sababu kama mazuri, na wewe ni mtu mwenye akili timamu unaojielewa, utajua mahusiano yangu mazuri, ongeza yawe mazuri zaidi. Kama si mazuri, fanya haraka kubadilisha yawe mazuri, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu amehukumu hivyo, lakini la pili ni msingi wa wewe kuja kutendewa mema na watoto wako. Tatu, radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazazi wawili. Imepokewa siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun, amepata hasara. Akarudia kusema amepata hasara mara tatu. Akaulizwa Mtume, nani huyo amepata hasara? Akasema, man adraka abawaihi inda alkibar, ni yule aliyewadiriki wazazi wake wawili kwenye utu uzima wao, kawa nao au mmoja wawili hao, kisha akakosa kuingia peponi, huyo amepata hasara. Maana yake hiyo ni fursa kuwa unao wazazi wako wawili wamefika kwenye utu uzima, tumia vizuri fursa hiyo.
Isiwe ni sababu ya kulalamika na kunung'unika. Kila unavyowahudumia usichukulie kuwa ndo unawalipa. Utakosa kupata fadhila na radhi za kukuingiza katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'in billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kwamba wewe ndo wa mwanzo kule kwenu kuingia katika Uislamu na wazazi wako wakawa hawako katika Uislamu, bado una wajibu wa kuwatendea yaliyo mema, bado una wajibu wa kufanya yaliyo ya sawasawa katika kuwahudumia, maadamu yale unayoyafanya hayakupelekei wewe kwenye kumwasi Mwenyezi Mungu. Anahadithia Bi Asma, mtoto wa Saidina Abu Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee, kwamba mama yake yeye alikwenda kumtembelea, ilhali yule mama bado ni mshirikina, hakuwa Muislamu. Anasema, qadimat alayya ummi wa hiya mushrika fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mama kaenda kwa mwanawe ilhali yeye bado ni mshirikina. Bi Asma anasema, fastaftaitu Rasulallah, nikataka fatwa, mtume anipe hukumu hapa, jambo hili nalifanyaje? Tena nimekwenda kutaka maamuzi hayo, wahia raghiba, ilhali mama anataka ahudumiwe, afanyiwe yaliyo mazuri na binti yake, lakini mama ni mshirikina. Anasema nikamuuliza Mtume, afa asil ummi, ni muunge mama yangu kuendelea kufanya mazuri na kuunga ile utoto na umama? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia naam, ndio, swili ummaki, muunge mama yako. Amehukumu Mwenyezi Mungu asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, na ndio hivyo hivyo amehukumu wazazi wawili watendewe yaliyo mema. Huyu mama yake alikuwa mshirikina, bado kaambiwa afanye hivyo. Inawezekana sisi wazazi wetu Waislamu vile vile, lakini bado mahusiano yako na wazazi wako sio mazuri. Swala zako haziwezi kukusaidia, sadaka zako haziwezi kukusaidia. Yote yaliyo mazuri yaambatane na kuwatendea wema wazazi wako. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mwongozo pia kwa wazazi. Anasema, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waadilu baina auladikum, na fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Usitoe zawadi, una watoto watatu unampa mmoja, mwingine huwapi. Usionyeshe kwenye watoto wako kwamba fulani na fulani hao ndio muhimu zaidi, wengine wasindikizaji tu. Wanazuoni wanasema ukifanya hivyo unafanya makosa na unapata madhambi. Na ushahidi kuwa unafanya makosa ni kisa cha sahaba aliyeamua kumpa zawadi mtoto wake, Kisha mama wa mtoto akasema, siridhiki mpaka zawadi hii wakati unaitoa shahidi awe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzee yule akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza kumtaka Mtume awe shahidi kwenye zawadi ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, afa'alta biwaladika kullihi, hii zawadi unayotoa kwa huyo umewapa na watoto wako vile vile wengine? Qala la, akasema yule bwana hapana. Mtume akamwambia, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Mwenyezi Mungu na fanyeni uadilifu kwa watoto wenu. Hakukubali kuwa shahidi kwenye jambo lile, likashindikana. Mafundisho haya maana yake nini? Tujitahidi kuwa waadilifu kwa watoto wetu, na uadilifu huu sio kwenye kuwapa tu, hata kwenye yale mambo ambayo wewe ungependa wanao wakuhudumie. Isionekane umemshikilia mmoja tu na wengine wanaweza, lakini una huyu peke yake. Utakuwa ufanye uadilifu, unamuumiza, si sawa sawa. Angalia kwenye upande huo, kwenye kila namna, kama ambavyo sahaba huyo aliulizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye hawa watoto kukutendea wema, ungependa wote wakutendee wema kisawa sawa? Akasema ndio. Kwa hiyo jawabu, kama unavyopenda wakufanyie kisawa sawa, na wewe fanya uadilifu kati yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن رسول ربك عمي والستة ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله